Kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro mkoani Arusha na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Ole Nasha, leo Oktoba 23 mwaka 2021, mkurugenzi wa halmashauri ya Ngorongoro Dr. Jumaa Mhina amezungumza na waandishi wa habari mkoani humo na kueleza namna uchaguzi mdogo utakaohusisha vyama mbalimbali utakavyofanyika kwa haki na usawa.
Tarehe 18 mpaka 24 mwezi wa 10 ni kuvitaarifu vyama vya siasa mbalimbali ili sasa wafanye kazi ya uteuzi katika vyama vyao vya mgombea ambao wanafikiri anafaa. Kuanzia tarehe 7 mpaka 15 mwezi wa 11 Tume ya Uchaguzi itatoa fomu kwa wagombea mbalimbali kutoka vyama vya siasa. Tarehe 15 mwezi wa 11 tume itafanya kazi ya uteuzi wa wagombea mbalimbali kutoka vyama mbalimbali vya siasa ambao watakuwa wamekidhi vigezo vya kugombea katika jimbo hilo la Ngorongoro. Tarehe 16 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 itakuwa ni siku za kampeni, kwa maana wagombea mbalimbali kutoka vyama vya siasa na vyama vyao watafanya kampeni ya kujinadi kuanzia tarehe 16 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Aidha, tarehe 11 mwezi wa 12 itakuwa ndio siku rasmi ya kupiga kura ya kumtafuta mgombea ambaye atashinda na kuipeperusha bendera ya chama chake katika jimbo la Ngorongoro. Lakini pia tume itatoa utaratibu kwa watu ambao wanaanza kampeni kabla ya muda, kwa sababu watakuwa wanafanya fujo. Lakini pia kwenye jimbo husika, mimi kama msimamizi wa uchaguzi tutahakikisha kwamba ratiba ya tume ya uchaguzi inafuatwa, kwa maana kwamba hakuna mgombea yote atakayeanza kampeni kabla ya muda au kwenda kinyume na utaratibu na sheria za tume ya uchaguzi na katiba ya nchi.